Sifa za Mungu. 17. Ujasiri. Kuwa na ujasiri maana yake ni kusimama kwa ajili ya kile ambacho ni sahihi hata kama ni peke yetu ambao tunafanya hivyo, kuwatetea wale wanaohitaji msaada wetu hata kama inatukera, na kusema ukweli hata pale sisi tunapojua itapelekea kwenye matatizo. Unahitajika ujasiri kukabiliana na taabu ya maisha kwa utulivu na madaha. Sisi tunachota ujasiri kutoka upendo wetu kwa Mungu na shauku yetu ya kumfurahisha yeye juu ya wengine wote. Kutusaidia kukumbuka tunapaswa kukabiliana na hali yoyote kwa ujasiri, hebu tukariri teuzi lifuatalo. Chanzo cha ujasiri na nguvu ni uendelezaji wa neno la Mungu na uthabiti katika upendo wake. Bahul. Hadithi. Al-Askar alikuwa mfanyabiashara wa Uajemi. Yeye alipokuwa Mbahe, alipata shida nyingi kutoka kwa mikono walioipinga imani. Ndani ya kipindi kifupi alipoteza kila kitu alichokuwa nacho. Hata hivyo, Al-Askar hakukata tamaa. Alipoona kuwa asingeweza kupata riziki yake katika nchi yake ya kuzaliwa, aliamua kuhamia Adrianopoli, mji mmoja wa nchi jirani. Katika Adrianopoli, ingawa yeye alikuwa na mali kidogo, alifanikiwa kupata bidhaa kiasi. Hata hivyo, kabla yeye hajafanikiwa kuuza hata kitu kimoja, alishambuliwa na wezi ambao walimuibia kila kitu chake, wakimwacha bila chochote kwa mara nyingine tena. Muda mfupi baadaye, wezi walikamatwa na mali nyingi walizokuwa wamekusanya kwa kuwaibia watu zilikamatwa. Afisa mmoja serikalini alibumbuazwa na mali na aliamua kujichukulia mali yote kwa ajili yake mwenyewe. Yeye alimuita Al-Askar ofisini kwake akamweleza. Al-Askar, yeye alisema, wezi hawa ni matajiri sana. Katika taarifa yangu kwa serikali mimi nimeandika kuwa kiasi kilichoibiwa kutoka kwako kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo wewe lazima uje mahakamani na kushuhudia kuwa nilichoandika ni kweli. Kwa njia hii, afisa alifikiri, fedha yote ingerudishwa kwa Al-Askar na wao wawili wangegawana mali kati yao wenyewe. Al-Askar alijua kwamba yeye asilani asingekubali kuufuata mpango huo. Heshima yako, yeye alijibu, bidhaa iliyoibiwa kutoka kwangu ilikuwa kidogo sana. Nitawezaje kutoa taarifa isiyo ya kweli? Wao watakaponiuliza maswali, mimi nitawaambia ukweli kama ulivyo. Ninafikiria hili ndilo jukumu langu na ni hilo tu. Afisa alijaribu tena kumrubuni Al-Askar. Sisi tumepata fursa nzuri kabisa hapa, afisa alisema. Wewe na mimi sote tunaweza kufaidi. Usiache fursa ya kipekee ikupite mikononi mwako. Lakini Al-Askar tena alikataa akisema, mimi nitamjibu nini Mungu? Niache nilivyo. Mimi nitasema ukweli na sio kingine ila ukweli. Sasa afisa alikasirika. Kama Al-Askar hakukubali kufanya alivyoambiwa, mipango yake yote ingeharibika na yeye angepoteza mali nyingi ambazo zilikuwa karibu na mikono yake. Kwa hiyo alianza kumtishia Al-Askar, akimtishia kwa ajili ya kumlazimisha ashirikiane naye.
Mimi nitakufunga jela, yeye alisema. Nitakufanya ufukuzwe nchini, sitaacha kukupa mateso ya kila namna. Halafu yeye alimwambia kama hakuafiki, yeye angemrudisha Uajemi. Al-Askar alitabasamu tu. Jinbeiken, yeye alisema, nifanyie upendavyo tafadhali, mimi sitasaliti kile ambacho ni ukweli. Chanzo cha ujasiri na nguvu ni uendelezaji wa neno la Mungu na uthabiti katika upendo wake. Baha'u'llah.